Habari gani? Naitwa Majid Mjengwa. Ni Dodoma Jumapili Agosti 9. Nipo Dodoma, New Dodoma Hoteli, ni moja ya sema kwenye mabano vijiwe navyopenda nikiwa Dodoma kufika. Bustani nzuri New Dodoma Hoteli, naipenda, lakini pia unaweza kupata chai na chai hapa unapewa kabisa kwenye chupa ndogo hii, wakati mwingine namaliza mbili chai yangu ya rangi, unapata kutafakari mahala palipotulia kwa kweli. New Dodoma Hoteli nilisimulia wakati fulani, hoteli ya zamani kongwe tangu mwaka 1905 ingalipo. Lakini jana ilikuwa Simba Day. Mdogo wangu ndugu yangu Ezekiel Kamwaga alikuja na kitu kizuri tu ambacho kinaonyesha sasa kuna kiu, hamu hususan vijana Gen Z, millennia na wengine kutaka kuvifahamu historia hivi vilabu vyetu vikubwa na historia yake. Kuna Yanga, kuna Simba. Jana ilikuwa Simba Day na leo ni Yanga Day. Lakini kuna historia kubwa ambayo unajua shuleni hatufundishwi historia ya Simba, hufundishwi historia ya Yanga au Azam. Hayo sasa ni simulizi. Sisi ndo kazi yetu kujaribu kutoa simulizi tuliokuwepo. Ezekiel anasimuliwa na mzazi wake, lakini mimi nataka nisimulie mimi mwenyewe nimepitia. Ezekiel anasimuliwa na mzazi wake yale ya miaka 70 bila shaka, sio ya 80 na 90, ile ya miaka 70. Sasa mimi nataka kusimulia ya miaka 70 kwa sababu nilikuwa tayari na umri wa kuanza kuangalia na kufahamu. Mechi yangu ya kwanza kama nilivyosimulia jana nikiwa na miaka 6 1972, pale uwanja wa Karume, Simba na Cosmo. Sasa nikataja kikosi changu cha wachezaji 11 cha Simba. Miaka hiyo tunapozungumzia si fitna za soka, mambo ya soka yalikuwepo mjini. Kulikuwa na simulizi za namna hiyo za kwamba kitu gani kinatokea Yanga na Simba ndio watani wa jadi haswa. Maisha yalikuwa yanahusu hivyo pia. Nyakati za jioni, mchana, watu wanazungumzia mpira. Sasa kulikuwa na Simba ilipofanya vizuri, kuna kisa hiki. Kisa hiki ilikuwa ni viongozi wawili. Unajua mwenyekiti wa Simba na mwenyekiti wa Yanga walikuwa watu maarufu, watu wakubwa wakati huo. Kama ilivyo sasa unaposikia rais wa Yanga, rais wa Simba. Sasa mwenyekiti wa Simba alikuwa anaitwa Abubakari Mwilima. Alafu mwenyekiti wa Yanga alikuwa anaitwa Tabu Mangala. Tabu Mangala alikuwa bosi pia wa mamangu mzazi pale Government Place, idara ya kupiga chapa, mpiga chapa mkuu wa serikali. Sasa tofauti ya Mwilima na Mangala kwenye siasa za mpira wa Dar es Salaam, Mangala alikuwa rafiki wa Julius Nyerere, ilifahamika hivyo. Kwa hiyo katika vijiwe vya wakubwa watu wa Dar es Salaam, viongozi mwenzao Mangala tofautisha na kina Mwilima. Moja ya kijiwe chake kilikuwa Msasani na Magogoni. Sasa fitna iliyofanywa wakati huo ilikuwa ghafla tu Mwilima Abubakari Mwilima, Sheikh alikuwa Alhaji Abubakari Mwilima, alifanya mazuri sana kwa Simba, mafanikio makubwa miaka ile ya 70. Akahamishwa, akapata uteuzi kupelekwa Dodoma. Kumbuka alikuwa Dodoma, mkuu wa wilaya Dodoma. Sasa DC Dodoma, Dodoma wakati huo ilikuwa ni mbali kwelikweli. Niko Dodoma sasa. Dodoma wakati huo kuna gazeti kabisa liliandika habari kubwa ilikuwa Rais Nyerere arejea Dar es Salaam kutoka ziara ya Dodoma. Leo ukiweka kichwa cha habari cha namna hiyo watu watacheka. Samia arejea Dar es Salaam kutoka ziara ya Dodoma, amepokewa na mkuu wa mkoa na wengineo. Inakuwa si habari si habari. Dodoma watu wanakwenda na SGR na ndege na kila kitu na magari. Sasa Nyerere alitembelea si wilaya tatu, akarudi, kukawa na hiyo habari unaweza ukaiona hapo, Nyerere arejea Dar es Salaam. Sasa kupelekwa Dodoma kwa mwenyekiti wa Simba ilikuwa hujuma nzuri sana, fitna ya hali ya juu ya kina Mangala Tabu. Kwa hiyo Mwilima akapelekwa mbali, Simba ikayumba yumba kidogo. Lakini ndio ilikuwa hivyo, mambo alikuwa na balance. Wakati mwingine Yanga ikifanya vizuri sana inabidi nao Simba wakaribie. Kwa hiyo kulikuwa na swala la Simba na Yanga ni swala la kitaifa.
Kulikuwa na wakati miaka ya 70 Simba alikuwa na kocha alikuwa anaitwa nani? Nabi Kamara. Alafu Yanga alikuwa anatambwelea katika wakati mmoja, eh? Simba Nabi Kamara, Yanga Tambwelea miaka ya 70, 75 kitu kama hicho. Sasa kilitokea nini? Waliondoka wote wale. Yanga Mangala alipata shida na Tambwelea, walikuwa na ugomvi. Sasa sijui ugomvi ule ilikuwa lazima Tambwelea aondolewe. Sasa akiondolewa Tambwelea, Tambwelea alitoka Zaire, DRC Congo. Nabi Kamara alitoka Guinea, wa Simba. Akiondoka kocha wa Yanga, Simba itakuwa vizuri sana, wanafundishwa na kocha mzuri wa kimataifa. Kwa hiyo kukatengenezwa namna fulani makocha wote wawili waliondolewa nchini katika wakati mmoja. Sasa wa Yanga sababu yake Mangala, watu wa Yanga watanijia juu, lakini ilikuwa fitna ya Mangala au kuelewana na Tambwelea. Sasa ili kubalance, kukawa na habari kwamba Nabi Kamara naye lazima aondoke. Aliondoka sababu yake hakuwa na kosa lolote, lakini watu wa uhamiaji wakati huo ilibidi aondoke. Mambo yalikuwa mambo ya kiuhamiaji, wakaondoka wote wawili ili kuweka mambo sawa. Ni simulizi hizi za wakati huo zenye kutoa elimu flow kidogo, maarifa, lakini kujua hivi vilabu vimetoka wapi. Lakini Simba na Yanga ni zaidi ya vilabu vya mpira. Mfano Simba ambao ni klabu ninachokipenda mimi, ni ilikuwa zaidi ya klabu. Wakati fulani asubuhi saa 5 hivi wakati wa likizo tunacheza, unabidi uende klabuni pale kuangalia kuna story gani chini ya mwembe. Kulikuwa na mwembe kulia Simba, jengo unaloona sasa hivi kulia kulikuwa na nafasi, lote ni eneo la Simba. Sasa hivi imejengwa magorofa pale. Kulikuwa na mti pale, kulikuwa mwembe ule. Sasa chini kulikuwa na story nyingi, watu wanakaa wanaongea. Lakini klabuni pale Simba kwenye baraza kulikuwa na ubao wa matangazo. Huo lazima uwepo, unaandikwa kwa chaki. Sasa moja ya matangazo ambayo tulikuwa tunaenda kuyaangalia leo, kuna mechi, kuna mazoezi, inaandikwa kwa chaki. Lakini kulikuwa na matangazo pia, fulani amefiwa, mwanachama wa Simba huyo amefiwa, maziko atakuwa mara fulani. Basi kulikuwa na wakati mwingine anatembezwa kofia, jamani, msiba leo, umeona habari ya msiba eh. Sasa natembezwa kofia, unaona watu wanaweka rambirambi zao, vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo kulikuwa misiba inatangazwa, harusi haitangazwi, na rambirambi zinatolewa klabuni. Klabu ni ya watu, ya wananchi, raia, wapenzi wa soka, watu wa Ilala, Kinondoni ndio wenye klabu yao. Zama hizo ilikuwa zaidi ya klabu ya mpira, jambo la kijamii pia. Kwa hiyo nataka niishi hapo leo kwa sababu nataka nije kusimulia hamasa ilikuwaje wakati huo wa Simba na Yanga, nani walikuwa wakifanya hamasa, ilifanywa kwa namna gani, mjini kulikuwaje? Hiyo ni simulizi nyingine, ni kuache wewe unayefuatilia simulizi hizi, kwa sisi tuliokuwepo kuzishuhudia wakati huo, bado tuna kumbukumbu. Shukran sana.